Leo tupo na Yo Ali Kiba mfalume.
I will never say kwamba mfalme ni mimi. Mimi nimepewa tu hilo jina na watu.
Wewe ni mfalume japokuwa unashabikia Simba mbovu.
Kama unahitaji heshima, heshimu watu.
Namna hiyo. Hivi huwaga unaishi maisha gani?
Na ukotaga hata shilingi 50 nikiikuta chini.
Hiyo nimeipenda. Halafu kati ya Alikiba na Diamond nani anajua kuimba?
Mbona swali lako linakuja vibaya ndugu yangu? Eh, linakuja kinafiki sana, sijaelewa.
Aa, usikatae maswali yangu, nijibu. Kati ya Alikiba na Diamond nani anajua kuimba?
Wewe bwana, wewe maswali yako unauliza vitu vya sasa, hili inakuhusu nini?
Naona unanipigapiga chenga kama Allan Okello. Ngoja kwanza nikubadilishie swali. Kati ya Alikiba, Diamond na Konde Boy nani ni namba 1?
Konde Boy is number one.
Harmonize ameshatuharibia mfalume wetu, maana tangu uimbe na Harmonize Alikiba unaongea Kiingereza.
Kwa sababu I want something new to deliver. Do you get it?
Haya, ukitaka kumwambia mtu na kupenda kwa Kiingereza unasemaje?
Later kama 4 years. So me I don't check DMs.
Alikiba unapenda kujiamulia mambo. Halafu wakati mnarekodi nyimbo na Harmonize, je, mlikuwa hamumsengenyi Diamond?
Unaniuliza swali la kipumbavu. Unataka mimi nikujibu vipi wewe?